Mara ya kwanza mheshimiwa marehemu nilimfahamu wakati akifanya kampeni akitafuta urais miaka ile. Alafu baadaye nikaja nikawa MC wa harusi ya mwanaye aitwaye Bob. Tukawa marafiki zaidi. Mama nikawa kama mwanaye. Kwa hiyo tukawa marafiki wa kifamilia, na pia napenda zaidi yeye ni wa jamii yetu na anafanya vile tunavyopenda kama kiongozi. Basi, kama sisi kama jamii ya Wamasai.
Okay. Lakini wewe umetokea Kenya lini na uko siku ya ngapi leo hapa katika kuhakikisha kwamba lazima ushiriki kwenye maziko yake ambayo yamefanyika leo?
Tumepata habari hivi juzi tarehe 11 hivi kwamba marehemu ametuaga, na tukajipanga na wenzangu tulioandamana nao, kundi kubwa sana la Wamasai wenzangu, viongozi wa Kimasai na wengine tu marafiki zangu, tukaja hapa na tukaja jana, ambayo tumekuja kukalala hapa, tumekuja tukumuona mama, tukawaona watoto, tukasaini na vitabu vya risala pale. Basi tukaondoka baada ya usiku wa jana. Leo asubuhi tumeamkia, tumeshinda hapa kwenye ukumbi huu na tunaona upendo mkubwa ulio ndani ya Watanzania kwa kiongozi wetu huyu marehemu.
Nini ambacho huwezi kukisahau kwa Edward Ngoyai Lowassa?
Mwanzo yeye ni mkarimu. Ni mtu ambaye ana ukali lakini wa utulivu. Ni mpole sana. Lakini katika upole wake kuna ule uongozi ambao ni mkakamavu. Na ndio sababu aliweza kuhudumia watu hata katika pande zote za kisiasa. Mwanzo alikuwa katika chama cha Chadema, mara alikuwa CCM kidogo, tena amerudi. Hiyo ni kusema ni mzee wa kukubalika kila kata ya siasa hapa Tanzania. Na zaidi ni baba ambaye ana ukarimu wake, amelea familia yake vizuri na tunampenda.
Unazungumziaje mwitikio mkubwa wa watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupumzisha mwili wake?
Ni ajabu. Huu ni upendo mkubwa, ni kuonyesha kwamba anapendwa na watu. Watu wasingempenda wasingekuja. Na wamekuja watu wa tabaka mbalimbali, sio Wamasai tu wamekuja, bali tunaona Watanzania katika ujumla wao, na tunafurahi kwamba Watanzania wameshikamana hata katika kifo cha shujaa kama huyu.
Okay, najua Wakenya wamekuja wengi, kuna magovernors, lakini pia wapo watu wengine mashuhuri kama wewe na watu wengine mbalimbali. Wewe na timu yako ambao umekuja ni wangapi kutokea Kenya?
Tumekuja zaidi ya watu 100 nikiona vizuri ama zaidi, lakini haswa kuna kitu umetaja kuhusu viongozi wa kisiasa wa Kenya. Kifo hiki kimeunganisha jamii yetu ya Kimasai. Na tunaomba sana ikiwa tunaweza kuendelea katika moyo huu wa kushikamana. Kwa sababu ikiwa tumeweza kushikamana kwa sababu ya kifo cha mmoja wetu, basi tunamuomba Mungu sana na naomba viongozi wetu waweze kushikamana. Ikiwa tumekuja safari moja hii tukawa kitu kimoja kwa sababu ya kifo cha Mheshimiwa Lowassa, basi tushikamane zaidi na pamoja na wengine marafiki zetu. Kwa hiyo naona kuna nafasi nzuri sana ya kuweza kuwa kitu kimoja hata baada ya kifo hiki kikubwa. Basi nikimalizia, siko katika vioja mahakamani kwa sababu wenzangu waliweza kurudi. Bado labda natarajia kurudi, lakini kwa sasa hivi niko katika vipindi mbalimbali kama Hula Baloo na vingine ambavyo tunazidi kupanga. Watu wazidi kutazama Mnet, Maisha Magic, DSTV, tazama pale utatupata. Tuko pale. Alexander ndio huyu, Alexander Josephat mwenyewe. Asanteni sana Watanzania, asante sana, napongeza Ayo TV, mnafanya kazi njema.